Mheshimiwa Sophia, jiandae Mheshimiwa Tabasamu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi kupata nafasi ya kuchangia katika wizara hii. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajikita zaidi katika eneo la kilimo. Tunafahamu kabisa nyanda za juu kusini, mikoa mitano inalisha takriban taifa zima. Mheshimiwa Naibu Spika, kinachoshangaza Benki ya Kilimo ambayo kimsingi tunafahamu kwamba yenyewe ndio inatakiwa kusaidia wakulima wadogo wadogo, bado wakulima wadogo wadogo wako kwenye matatizo. Mheshimiwa Naibu Spika, Benki ya Kilimo kwenye bajeti hii inasema imetoa takriban bilioni 160 kwa wakulima, lakini ukiwapiga hesabu ya wakulima hawa hawazidi 10% ya wakulima ambao wao ndio wengi katika taifa hili. Tunaomba Benki ya Kilimo ijikite kusaidia wakulima wadogo wadogo, wapunguze masharti ili wakulima hawa waweze kupewa mikopo hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, tunapozungumzia kilimo kuna mazao ya kimkakati. Tunafahamu zao la chai ni zao muhimu sana, na zao la chai katika soko la dunia bado inahitajika, hata kama wataalamu na wadau wanadai vita ya Ukraine imesababisha bei hii kushuka, lakini bado chai katika biashara ya ndani inanyweka, lakini katika East Africa pia chai inanyweka. Na chai hii inapatikana sana wilaya ya Rungwe, lakini inapatikana kwa ndugu zetu wa Njombe. Mheshimiwa Naibu Spika, wakulima wa chai ni watumwa katika taifa lao. Leo hii tuna wawekezaji, kwa mfano nikichukulia kwa mkoa wa Mbeya, tuna viwanda viwili, kiwanda cha Katumba, tuna kiwanda cha Busokelo. Leo hii mwekezaji ameamua kuuza kiwanda kile bila kuwashirikisha wakulima wadogo wadogo. Baada ya kuleta malalamiko, wanazungumza kwamba anawapa AMCOS ndo ananunua. Mheshimiwa, ninaomba katika wizara hii msimamie wauzaji, muuzaji huyu, mwekezaji huyu, kama kweli hiyo chai anawapa AMCOS, tunaomba mfuatilie. Lakini wakulima walinunua share mpaka leo zaidi ya miaka 15 katika zile share walizonunua hawajawahi kupata faida, na wala hawajaweza kile walichokipanda hawajakivuna bado. Ninaomba serikali msimamie. Mheshimiwa Waziri, kuna swala la bei. Tumelia sana bei, wakati tunaanza kulalamika hapa bei ilikuwa ni 132 kwa kilo. Angalau mmepandisha hiyo, nawapongeza, mpaka 366. Lakini bado chai ina haja ya kuwa na bei kubwa, kwa sababu wanunuzi hawa, maana wawekezaji wao wanauza nje kwa bei kubwa zaidi. Kwa nini mkulima anyonyeke ambaye yeye ndo anayetumia pembejeo za kwake, anaishughulikia, anakuja kupata 360? Tunaomba chai iongezeke bei ifike 700, angalau mkulima aweze kujikwamua. Mheshimiwa, tunazungumzia habari ya parachichi. Kule nyanda za juu kusini, parachichi tunaita ni zao au dhahabu ya kijani. Kwa maana leo hii parachichi inalika kama dawa, lakini parachichi ni chakula, parachichi ina soko dunia nzima. Lakini mnunuzi huyu, yani mzalishaji huyu, pesa anayopata ni ndogo. Leo kilo ni shilingi 1600 au 1500. Lakini ukienda Uingereza leo, kwa soko la leo, parachichi moja ni paundi 7. Tunamsaidiaje mkulima wa kawaida? Na kibaya zaidi, jirani zetu, ndugu zetu majirani East Africa wanakuja wananunua parachichi hizi, wanapeleka nchini kwao, wanazibrandi kwa majina yao, wakati sisi tupo. Serikali ninaomba msimamie hilo. Wizara ya Viwanda na Biashara, hakikisheni mnatoa mafunzo kwa wakulima tuweze na sisi kuexport na tupate faida kama wana Rungwe, kama wana Mbeya, lakini kama Watanzania. Mheshimiwa, na wana Njombe pia. Mheshimiwa Waziri, ninazungumzia swala la Tazara. Reli ya Tazara miaka ya 74 na kuendelea, rais wa kwanza alifanya vizuri sana, na reli hii ilikuwa inasaidia sana kutoka Dar es Salaam mpaka Zambia Kapiri Mposhi. Leo hii mzigo mkubwa upo kwa Tanzania. Wenzetu wa Zambia wamekuwa wakisuasua, hawachangii mchango wanaotakiwa kuchanga, deni kubwa limebaki kwa Tanzania. Watanzania Tazara wanadai madeni mengi sana, hasa wafanyakazi. Tunaomba msimamie hilo, wafanyakazi wapate haki yao. Mheshimiwa, nizungumzie madeni. Wakandarasi wengi sana wanadai, lakini kibaya zaidi Mikataba ya ukandarasi tunayoingia inaongeza riba kwa sababu hawalipi kwa wakati. Leo hii serikali inadaiwa takriban trilioni 1. Tunawezaje kuweka madeni haya ambao mzigo huu ni mzigo wa Mtanzania anayelipa kodi? Kuna watu wamepisha ujenzi wa barabara au miradi yoyote nchi nzima, wanadai trilioni 7. Serikali hamwatendei haki wa Tanzania. Tunaomba fedha hizi zilipwe. Watu hawaendelezi majengo, watu hawaendelezi maendeleo, wanadai fedha, tunaomba mwalipe. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, tunaomba sana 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 tusimamie haki ya Watanzania. Lakini pia naomba kujua kuna swala ambalo sasa linaendelea, tunaomba serikali ikisimama hapa itueleze swala ya mitandao ya kijamii. Sisi tunaomba nchi yetu iende kwenye kidigitali. Tumeomba kwa muda mrefu na tumeingia huko. Nimepata taarifa, naomba serikali itupe taarifa rasmi ulipaji wa WhatsApp, kwamba makundi ya WhatsApp yalipiwe. Mimi sijafahamu, naomba nielekezwe ndani ya bunge lako tukufu. Tunataka kujua makundi haya yako ya kifamilia, ya kiukoo, ya kijiji na mikataba mbalimbali. Kama kweli yanayosema kwenye mitandao, tunaomba myaingilie tuweze kuwa sawa. Mheshimiwa Waziri, unyanyasaji wa kijinsia kupitia hiyo mitandao, wasichana wengi wamesema vibaya na kusingiziwa kwenye mitandao, hata wanasiasa pia. Tunaomba serikali isimamie. Tunajua wanaoandika na kutuma kwenye mitandao hii ni rahisi kuwapata, TCRA ipo. Tunaomba msimamie haki ya watu wanaosema uongo kwenye mitandao, wanaozusha uongo wowote wachukuliwe hatua. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, mimi ninaomba niliyoyasema yafanyiwe kazi. Mwisho wa siku nitaangalia kama naunga mkono au siungi mkono. Asante, naomba kuwakilisha.